Akitoa pongezi kwa vijana walioshiriki katika bonanza la kusherehekea mapinduzi, ndugu Yunus Ali Juma ambaye ni mgeni rasmi wa hafla hiyo ameeleza kuwa vijana wamefanya jitihada kubwa katika kufanikisha zoezi hilo na kuwataja washindi waliotunukiwa zawadi mbalimbali, ikiwemo mshindi wa kwanza ametunukiwa jenzi pamoja na kombe na mshindi wa pili amezawadiwa mipira miwili ya kufanyia mazoezi.
Katika zawadi zetu mshindi wa pili atapata mipira hii miwili, atapata mpira mazoezi na lakini washindi wa kwanza atapata jezi pamoja na kombe. Kwanza kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuonesha nia njema kwa vijana hasa katika sekta za michezo. Mheshimiwa Rais katika hotuba zake nyingi ameelezea umuhimu wa michezo, lakini haya ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi. Sisi baraza tutaendelea kuwa na nyinyi katika kila kitu, sio michezo tu, pamoja na mambo mengine. Mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya, muhimu sana huyu. Lolote mtalokuwa mnahisi linahusu vijana kwa maendeleo yenu, ikiwa michezo, ikiwa uchumi, ikiwa elimu, muoneni mwenyekiti wa baraza wilaya, atatujia sisi na sisi tutafikisha katika serikali kuu.
Naye mkufunzi wa Digital Opportunity Trust ameeleza kuwa vijana wengi wamehamasika na kufanya biashara katika mitandao ya kijamii, hususan wanawake ambao waliopatiwa mafunzo katika taasisi hiyo isiyo ya kiserikali, na kuwataka kuihamasisha jamii kiujumla ili iweze kujipatia kipato cha halali dhidi yao.
Amekuja kuwa empower wao katika kuona hicho kidogo ambacho kwa wanakifanya, kama unauza malai, kama unauza njugu, kama unauza samaki, basi uweze kukitangaza katika mitandao ya kijamii. Tuna imani kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna wahitaji wingi, wateja wingi, na dunia kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, imehamia huko.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Vijana Wilaya ya Magharibi A Unguja ametoa pongezi kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kukiwezesha kikundi hicho kwa kuwapatia vyarahani pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vitawasaidia vijana hao kujikwamua na hali gumu za maisha.
Lakini nije kwenye lengo la siku ya leo. Lengo la siku ya leo, tulianza na ratiba yetu siku ya Jumamosi kusafisha fukwe za Chuini, tukapanda mbegu 3000 na Jumamosi saa 8 tukagawa fulana 300 kwa vijana ambao wamebahatika kujiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi Taifa kwa wilaya Magharibi A. Lakini siku ya Jumapili tukafanya usafi katika nyumba za wazee wetu Welezo, na leo Jumatatu saa 7 tumefungua mlango wa duka, tumeleta vyarahani, na muda wa saa 10 tukagawa viti mbalimbali, tukagawa vyarahani vingine, vifaa vya kuchongea na kuchomea. Lakini haya yote yamewezeshwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pia Wizara ya Vijana imetuwezesha kusaidia vifaa hivi. Mimi lengo langu ama wito wangu kwa vijana kwamba vijana tushirikiane. Sisi vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Bila vijana nchi yetu itayumba.
Kwa upande wao wahitimu wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Upande wangu unajisikia vizuri sana kwa sababu wapo watu wengi sana ambao walikuwa wanahitaji nafasi kama ile nilopata mimi leo hii, sawa? Lakini kwa upande wangu nimefurahi sana kwa sababu kwanza nipata kujifunza mambo mengi sana ambayo mwanzo nilikuwa siyajui kupitia mitandao. Lakini leo hii nimepata kujua jinsi gani naweza kutumia au kufanya biashara kupitia mitandao ya kijamii. Vile vile pia leo hii naweza kutafuta wateja katika biashara yangu ya mitandao ya kijamii.
Wanafunzi wenzangu, vijana wenzangu, tukipata nafasi hii tuitumie ipasavyo. Si mnaona kama mnaenda kuhangaishwa, hapana. Mnaenda kusoma kwa ajili ya wewe mwenyewe kujigomboa na kiuchumi zaidi.
Sumaiya Simai, Island TV.